Lile soka la gusa achia leo limeonekana tena. Young Africans ametoka kushinda 4, sasa hivi ameshinda goli 5. Kwenye uwanja ambao nyie hamjawahi kushinda goli 5, yeye kafungua kushinda goli 5.
Ni mechi ilikuwa nzuri sana ya kiufundi na nimekutana timu mbili ambazo zina mahitaji tofauti. Dar es Salaam Young Africans wanalinda wanataka kutetea ubingwa wao ambao wao ndo kama machampion. Ukiangalia Fountain Gate wao wanaendelea kulinda hadhi yao ya kuto kwenda kushuka daraja au kubaki kwenye linki yao ya kawaida. Yote kwa yote, Dar es Salaam Young Africans ukimwangalia kocha Side Boy falsafa yake ya gusa achia twende kwao, nafikiri bado watu wengi inawachanganya kwa sababu ukimwangalia Side Boy anamtamani sana Kibwana Shomari kuwa kama beki wake mzuri, na naamini mimi atacheza sana na huyu bwana kwa sababu anakuwa na marking nzuri sana katika ulinzi. Kibwana Shomari ni beki mzuri sana. Kwanza hana tamaa ya kwenda mbele, anabaki nyuma katika safu ya mabeki wanne. Tofauti na Gamondi ambaye alikuwa anatumia sana mabeki wake wawili kwenda mbele kuongeza idadi kubwa ya mashambuliaji juu. Kwa hiyo ukiangalia katikati yeye ndo ana dominate kwa eneo kubwa sana. Fountain Gate waliingia bila discipline ya kuwaheshimu Dar es Salaam Young Africans, wakataka kupishana nao, na hiki ndicho walistahili kukipata kwa siku ya leo.
Pengine Young Africans kwa michezo ya hivi karibuni wamekuwa bora sana, ukiangalia build up wanaofanya, naona kuna kitu gani ambayo Sead Ramovic amekuja kuongeza speed kwa wachezaji. Unamwangalia kama Pacome Zouzoua amekuwa kwenye kiwango bora sana.
Kwanza yeye wakati anaikamata timu aliongea wachezaji fitness hawana, na ni kitu ambacho kweli kilikuwa kinawagharimu. Na kweli na tuliona kila mtu anashuhudia kwenye game. Mimi huwa nakujaga mechi zote Dar es Salaam Young Africans wanaocheza hapa, baada ya dakika 90 anaambia wachezaji wa stoki nje ya pitch, anawakimbiza ndani ya dakika 20 30. Anahitaji kuongeza viwango spirit ya wachezaji, kujua nini ambacho wao walikuwa wamekosa na yeye nini ambacho walikuwa wanakihitaji. Kwa hiyo spirit ya upambanaji ndio kitu ambacho kilikuwa kinakwenda kuangusha Dar es Salaam Young Africans. Sasa hivi ukimwangalia Pacome Zouzoua kuna klasi na performance. Sasa klasi ya Pacome ni kubwa, alafu performance ya Pacome ilikuwa imedrop. Baadhi ya wachezaji wote Dar es Salaam Young Africans wana class kubwa, ila performance ndio ilikuwa imeshuka. Mimi bado nawaheshimu sana wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Ni wachezaji ambao wana key players wengi wazuri, lakini kilichowakuta hata Real Madrid, Man City ni vitu vya kawaida. Ukiangalia vilabu vikubwa duniani vimesheki. Na hivi vyote unaweza kukuta ni mambo ya kiufundi tu, lakini watakapokutana na mtu ambaye anajua mpira, akiwaweka sawa wachezaji wanarudi kwenye klasi yao ya nzuri. Kwa hiyo hiki unachokiona kwa Pacome Zouzoua, nakili siku moja kati Yanga wanakwenda kutangaza champion. Engineer ya mwaka msimu wa NBC alijaribu kuwatangaza wachezaji wa Yanga pamoja na mafans wa Yanga kwamba tumemsajili Pacome lakini hajatulipa kile ambacho sisi tulikiona ASEC Mimosas.
Champion gani huyo?
Kwa hiyo haya ambayo anaifanya Pacome Zouzoua, na naamini leo kwa mechi ya leo alikuwa ndo man of the match, si ndivyo? Kwa yote mimi naamini Dar es Salaam Young Africans bado mimi nawapa asilimia kubwa sana kwenda kutetea ubingwa wao.
Pengine unakili Young Africans sasa hivi ni bora kuzidi nyie.
Of course. Yani kwa mchezaji mmoja mmoja ndani ya Dar es Salaam Young Africans, Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club kwa ndani Tanzania, lazima niwe mkweli. Hakuna kitu ambacho Simba unaweza kumcompare na Yanga. Yanga ameshatufunga mara nyingi, hilo lipo wazi. Yanga amechukua ubingwa mara nyingi, si ndivyo? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi nahitaji kuongea mpira, sihitaji kuongea comedy. Ukiniuliza kwamba Simba na Yanga, Yanga kwa ndani ni top kwa vilabu vyote Tanzania, hilo halifichiki. Mara 30 ubingwa, si ndivyo? Ametufunga zaidi ya mara nyingi tu nafikiri hazina kuhesabia, si ndivyo? Kwa hiyo unahitaji nisimame kwenye engo gani nikwambie Simba ni bora kwa Yanga, si ndivyo? Yeye maana mimi naamini kwa namba, ukisema kwamba Yanga na Simba nani bora kwa ndani, Yanga ni bora kwenye ubingwa, na ndio sehemu na mbili unapokompea mtu na mtu, si ndivyo? Head to head Yanga ni bora. Sasa nisimame kwenye engo gani ili wewe niweze kukujibu swali lako vizuri? Nimesimama nafikiri sahihi, si ndivyo? Kwa yote kwa yote tusimamie kuongea mpira. Ukihitaji mimi niongee mpira, nitaongea mpira. Nikihitaji ukiniambia habari za comedy, nitaongea comedy. Lakini mimi nauheshimu mpira. Mimi nasema kwamba Yanga ni bora kwa Simba kwa sababu Yanga yeye ndo champion, anayetetea ubingwa. Na ndio maana mimi kama Sam Simba huwaga napenda kuongea ukweli. Yoyote najua kuna watu wananitukana, kuna watu ambao hawajui mpira na hauheshimu mpira. Kwa hiyo mimi nitabaki kuwa mkweli, naamini ukweli wangu utaniweka sehemu sahihi, kwa sababu kuna watu wengi wataiangalia hii clip, wataangalia interview yangu, watajua nitawachekecha. Sasa kuna watu ambao wa mpira na kuna watu ambao sio wa mpira. Watu wa mpira wataondoka na mimi, wasiokuwa wa mpira wataniacha, wataniona mimi mjinga. Lakini ukiniuliza swali Simba na Yanga, mimi kwangu nitasema kwamba Simba na Yanga kwa ndani, Yanga ni bora kwenye engo mbili. Nitasimama na mimi kwenye engo hizi mbili, ubingwa na kufungwa.
Si ndivyo? Kwa hiyo mimi nafikiri kwako imekujibu swali sahihi.
Pengine sasa hivi mnaongoza ligi, mko juu pale. Nyuma alama moja dhidi ya Young Africans, mshamaliza ungo ya kwanza imetamatika, ungo ya pili unaona lesi hizi mtaanza kuzimaliza lesi za ubingwa kwa Young Africans hii ambayo ina performance sasa hivi chini ya Gentleman Machine.
Mimi nishai kuongea toka Simba hatuijui, ipo Misri. Hatuijui, hata ukiniambia nipange line up ya Simba Sports siijui. Nilishawahi kuongea kwenye media tofauti tofauti kwamba siipi asilimia kubwa sana Simba kwenda kuchukua ubingwa.
Msimu huu
Ndio. Na hii kauli sitoifuta mpaka Mwenyezi Mungu hata akinichukua. Itabaki kauli nyuma kwamba hii huyu bwana amefariki, lakini kauli yake kwamba haipi nafasi kubwa Simba kuchukua ubingwa. Kwa sababu gani? Simba amefanya rotation kubwa sana ya kikosi. Simba wanaenda kutengeneza project ya kikosi. Kwa hiyo mimi naamini kuna watu wa mpira watanielewa. Yapo Simba wana vitu viwili. Wanaweza wakaibukia kuwa mabingwa.
Wakaibukia, sio kupata.
Yaani wanaweza wakaibuka kuwa mabingwa. It's okay. Kwangu mimi itakuwa ni kama bonus, lakini sijawapa nafasi kubwa. Ila maneno yangu sio msahafu wala Biblia kwamba yanaweza kuishi milele. Yanaweza pia kadondoka, lakini haya ni maoni yangu mimi. Simba siipi asilimia kubwa sana ya ubingwa. Hata kama hivyo wanavyovifanya ni vizuri. Kama mimi mshabiki wa Simba nafurahi kuona timu yangu iko kwenye performance nzuri, wachezaji ambao wameletwa wako kwenye kufanya jambo zuri. Wanatuaminisha mashabiki kwamba Simba ni bora, lakini kwangu mimi naona Simba kuna weakness zipo. Klabu yoyote haiwezi kuwa bora kwenye sehemu zote, hata Dar es Salaam Africans, hata Real Madrid, Man City wana weakness katika mpira, na mchezo wa mpira miguu ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo Simba vile vitu unatakiwa wafanyie maboresho kama tulivyokwenda kutengeneza timu. Mimi naamini kwa msimu huu 2025 mimi siwadai Simba Sports Club, nimeshaiongea naam, na siwapi asilimia kubwa. Mimi naongea kauli hii mbele ya mafans wa Dar es Salaam Africans, na kuna watu wengi nafikiri kwao mimi sio mgeni, wananifahamu. Hii kauli nishawahi kuiongea sana. Mimi bado Dar es Salaam African Yanga na hapa nafasi kubwa asilimia 60, Simba na hapa 30, hizi 10 naziacha kwa vilabu vingine.
Okay, shukrani.